Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, karibu tena Zedee Media tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinajiri kwa sasa kunako mitandao ya kijamii baada ya Vanny Boy kuweza kuzungumza kitu ambacho alikizungumza siku ya juzi kule Morogoro katika tamasha la Waukaya Festival. Kabla ya kuingia kutumbuiza, aliweza kufanyiwa mahojiano na kuzungumza vitu ambavyo kwa kweli kila mmoja amekuwa na mashaka juu ya mahusiano yake pamoja na mrembo wake ambaye ni Paula, wengi wakisema kwamba huenda watu hawa tayari watakuwa wameachana na vitu kama hizo. Lakini pia tunafahamu kwamba ana mama watoto wake ambaye ni Fayma. Wengi pia wamekuwa wakihusisha swala hili kwamba huenda Vanny Boy karudi kwa mpenzi wake mama watoto wake ambaye ni Fayma. Ni story ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. So siku ya leo utafahamu kiundani zaidi kuhusiana na hayo yote ambayo yamekuwa yakizungumziwa kunako mitandao ya kijamii. Cha kufanya tu ni kuweza kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa kuweza kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification. Baada ya kufanya hivyo, na hapo utakometisha kinomanoma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrendi kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana, siku zote tunafahamu kwamba mahusiano mazuri ambayo umeamua kuyaweka public, watu ambao ni wa karibu yako, nikimaanisha baba pamoja na mama yako, wakiridhia na kukupa baraka, basi mahusiano hayo yatadumu kwa muda mrefu sana, yani hadi mwisho wa uhai wenu nyie wote ambao mmependana. Lakini kama mahusiano yenu yako public alafu baba pamoja na mama hawajaridhia, au mmoja kati ya baba na mama mmoja tu ndo karidhia, iwe ni mama au niwe baba, bado kuna sintofahamu katika hayo mahusiano yenu. Tunafahamu kwamba Paula pamoja na Vanny Boy wako katika mahusiano ya kimapenzi, wanazidi kusukuma gurudumu hili la mapenzi, lakini kati ya watu ambao hawajakubali mahusiano hayo ni P Funk Majani, ambayo huyo ni baba mzazi kabisa wa Paula, na ni issue ambayo kila siku imekuwa ikizungumziwa kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano hayo. Na wengi wakisema kwamba Paula hajapata baraka zote kutoka kwa wazazi wake wote wawili, ijapokuwa inasemekana kwamba amepata baraka kwa mzazi wake mmoja tu ambaye ni Kajala na vitu kama hizo. Na ni issue ambayo kila siku imekuwa ikizungumziwa kunako mitandao ya kijamii. Nikasema ngoja nikuletee story hii ili uweze kuifahamu kiundani zaidi, pia ukiangalia na kitu ambacho Vanny Boy siku ya juzi amekizungumza katika interview ambayo alikuwa anafanyiwa pale Morogoro, baada ya kusema kwamba kitu ambacho alikiandika kuhusiana na ndoa kwamba aliandika tu, lakini pia alipoulizwa swali kuhusiana na mpenzi wake alisema kwamba mpenzi gani, ni kitu ambacho watu wamekichukua na kuweza kukianza kukijaji kunako mitandao ya kijamii, wakisema kwamba huenda Vanny Boy pamoja na mpenzi wake huyu ambaye ni Paula hawako sawa katika mahusiano yao, labda wameachana na vitu kama hizo. Ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Vanny Boy kuweza kuandika vile na kuweza kukataa kwamba haoi hivi karibuni wala mpenzi hana, kwa sababu alisema kwamba mpenzi gani, ni issue ambayo imezua gumzo sana kunako mitandao ya kijamii, wengi wakiamini kwamba huenda kwa sasa Paula pamoja na Vanny Boy wameachana, hawako tena katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia kingine ni kuhusiana na Fayma kusemekana kwamba huenda anamchukua Vanny Boy mdogo mdogo, kwa sababu tunafahamu kwamba ni mtu ambaye alikuwa naye kipindi cha nyuma. Kwa hivyo ni issue ambayo imeenda viral na kila mmoja amekuwa akizungumzia sana kunako mitandao ya kijamii, na wengi wanasema kwamba huenda kwa sasa bwana Paula anapumulia mipira kwa sababu ambaye ilikuwa anategemea kama mpenzi wake, kwa sasa hawako tena pamoja kwa sababu ya Fayma. Tunafahamu kwamba Fayma kipindi cha nyuma kabla hajaachana kabisa na mpenzi wake ambaye ni Vanny Boy, aliwahi kuzungumza na kusema kwamba Vanny Boy hawezi kumsaliti, hawezi kuwa mbali na yeye, lakini pia hawezi kumfanyia kitu kibaya chochote kile. Lakini tunafahamu kwamba kwa sasa alishafanya hivyo, yuko na mtu mwingine kama jinsi ambavyo inaonekana, ijapokuwa kumekuwa na sintofahamu kwamba labda huenda pia Fayvan amerudiana na mzee mzima Vanny Boy. Mara wengine anasema kwamba bado hawajarudiana, lakini pia wengine wanasema kwamba labda Paula pamoja na Vanny Boy wameachana na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa na maswali mengi sana kunako mitandao ya kijamii, lakini tunaona kwamba Paula yeye amekuwa akimposti mpenzi wake akiwa anafurahia sana. Pia amekuwa akiposti baadhi ya watu wa karibu wa Vanny Boy akiwaita shemeji, hii ikionyesha kabisa kwamba bado wako pamoja, bado wanazidi kufurahia mapenzi yao, ijapokuwa siku hizi bado hawakuweza kupostiana sana kama jinsi ambavyo penzi lao lilikuwa hapo mwanzo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akizidi kuzungumzia haya mambo kunako mitandao ya kijamii. Lakini pia Vanny Boy aliulizwa kwamba je, ni kitu gani cha utofauti ambacho ulikiona kwa Paula ambacho unaona kabisa kwa Fayma hakipo? Yani kwamba kwa Paula kuna kitu fulani hivi cha tofauti ambacho kwa Fayma hakipo. Lakini Vanny Boy alikataa kabisa kujibu swali hilo, hii ikionyesha kabisa kwa Fayma huenda kulikuwa na kitu fulani ambacho ni cha thamani sana kuzidi kwa Paula. Bado hatujajua kiundani zaidi ni kwa nini Vanny Boy hakuweza kujibu swali hilo, lakini pia ni kwa nini aliweza kukataa kuhusiana na swala la ndoa ambalo yeye mwenyewe ndiye ambaye alizungumza. Kwa hivyo mambo yamekuwa ni mengi sana kunako mitandao ya kijamii, kukiwa na sintofahamu kwamba je, ni kweli penzi la Paula pamoja na Vanny Boy liko salama au kuna mtu ambaye ameingilia penzi hilo, na wengi wakisema kwamba huenda akawa ni Fayma ambaye ni mama watoto wa Vanny Boy. Bwana, katika hayo yote ambayo amekuwa akiendelea kujiri kunako mitandao ya kijamii, bila shaka kwa hayo una maoni yako na unaweza kudondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, uniambie kwa upande wako unahisi kuna nini hapa? Unahisi kuna mapenzi kweli au ni yale tu ambayo wanaita mapenzi ya Bongo Movie, mapenzi ya kuigiza? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau ku turn on notification baada ya kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini, nikimaanisha baada ya kusubscribe kuna alama ya kengele utaigusa mara moja, na hapo utakometisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.